Alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi naitwa Asfar, ni mpenzi wa mazungumzo kuhusu malezi na makuzi ya vijana na watoto. Leo nitakwambia mambo ambayo ukiyafanya basi utakuwa umemsaidia mtoto wako sana katika kumjenga kihisia. La kwanza, jitahidi upate muda wa kukaa wewe na mtoto wako peke yenu na mara kwa mara, ukiwa na mtoto mmoja au ukiwa na watoto zaidi, lakini kila mmoja jitahidi upate time ya kuwa wewe na yeye tu, mkae mzungumze, ikiwa kama umechukua chumbani kwako au mmekaa nje kibarazani au kwenye kochi peke yenu, lakini wewe na mtoto mmoja tu peke yake, hata kama dakika 3, hata kama dakika 5, lakini ukae naye umjulishe kwamba nakupenda na umkumbushe kwamba hakuna siri baina yenu. Jengine, mruhusu mtoto wako awe hana lolote la kufanya, awe bored. Mwache, wala usimpe TV, usimpe simu, usimpe game, usimpe chochote. Halafu sio usimpe tu, wala usimshauri fanya nini, pindi kama nenda nje kacheze au kacheze karata, kachore, usimpe ushauri wote, mwache mwenyewe. Nafasi hii ni muhimu sana katika kumjenga mtoto kihisia, kwa sababu anajua okay, nikiwa sina la kufanya nifanye nini? Anapata muda mtoto kukaa kufikiri. Sasa vile akifikiri anapata kubuni, anapata kuwaza, anapata idea mpya. Mara utamwona kimya, akakaa hana la kufanya. Na mtoto especially akiwa kama katoka kwenye TV au kama katoka kucheza, yani katoka kwenye kitu ambacho cha kumchangamsha akili yake, alafu kimwambia usifanye chochote, la mwanzo kinatokea nini? Anaanza visirani, sasa nifanye nini? Niko doro mie, nifanye nini? Wakati ule ni muhimu sana kwake. Kwa hiyo unamfundisha ajue kuzidhibiti stress nyakati za changamoto, afanye nini. Kwa umeona umuhimu wa kumwachia mtoto awe bored, awe hana la kufanya. Kama mpenda mada yangu hiyo na unapenda kusikia mada nyingine kama hizo, naomba usisahau kuni follow Instagram. Asalamu alaikum.